Haya, ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo nipo na Esco pamoja na Chris Favors tuzungumze mawili matatu. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vivutio sasa hivi kwenye IG Live ni wewe kumpa salamu zisizoeleweka. Kwa kila siku wewe unakuja na mpya.
Yeah, kabisa.
Unazipata wapi hizo mzee?
Kile ni kidigo. Yeah, kile ni kidigo ambacho unajua maeneo kama ya Tanga kule kuna wadigo wengi sana.
Okay.
So unakuta hii lugha inatumika sana, lakini pia Mombasa. Mombasa kuna wadigo pia wengi, na unafahamu pia SNS kuna mashabiki wengi kutokea Kenya huko.
Okay. Toka Mombasani.
Kwa hiyo basi nikipiga hizi kidogo nikiwa na mzigo ndugu yangu hapa, watu watakuwa na enjoy sana.
Au sio? Leo umempaje?
Leo nimempa harage mwenga maji bobwa.
I say noma sana. Lakini siku zote Chris umekuwa ukitaniwa sana na Esco.
Yeah, of course, yeah. Na
Umekuwa dhaifu sana kwenye utani wa bwana Esco.
kusema ukweli mimi by the way sio mwongeaji sana. Labda ndo kwa anachukua point hapo kwa sababu uwezekana mwongeaji sana alafu ni mtu ambaye anapenda sana masiara.
Okay.
And of course nishamzoea kwa hilo na
Au sio?
Sema hii ndio tamu, inabidi yani awe mpole nimuonee.
inakuwa poa sana.
Ndio itanoga.
Yeah. Inapendeza sana. Sasa unajua kuna story nyingi sana, au sio?
Yeah.
Na zingine zinahusu watu wale wale, lakini ni kubwa sana. So nimekaa nikafikiri nikasema kuna story tatu tusipige tu chap chap hapa, tuzungumze mawili matatu tu have fun kwa sababu zinavutia sana.
Okay.
Mlikuwa mna zungumzia story by the way ya Elizabeth Michael Lulu, ile kuwa live.
Yeah.
Hivi ilikuwa saa ngapi? Mimi sikuiona ile kitu.
Ile ilikuwa ni usiku wa manane baada tu ya Vanessa kumaliza, mimi narudi muda ule narudi natoka ule narudi huku.
Usiku sana ile.
Yeah.
Nimekutana nao ile ilikuwa live. Yaani jana alikuwa kama DJ, unajua zile.
Kwa hiyo alikuwa anafanya nini sasa?
Yaani alikuwa anapiga muziki ngoma mbalimbali za
Alafu anapiga muziki gani?
Ngoma tu hivyo.
zamani za sasa hivi anachanganya tu. Yaani ilikuwa kama ana play,
Sio gospel tu.
No.
hapana, ana playlist yake, anajiachia sana.
Siku hizi anajiachia sana.
Alafu kwa akawa hivyo ana have fun yuko live na mashabiki zake.
Gospel ilikuwa zamani.
Yeah.
Yeah, kwa
Okay.
So sasa hivi.
hivyo amefanya watu wamelala kuchelewa by the way.
Gospel ilikuwa
Wamelala kwa kuchelewa sana.
Ndio maana ameomba radhi sasa kwa mashabiki wake au kwa hiki ambacho amekifanya.
Yeah. Yeah.
Na nimeona jinsi ambavyo baadhi ya mashabiki walikuwa wakilalamika katika mtindo wa kutania by the way. Kwa mfano anasema ulichonifanya Lulu leo Mungu ndo anajua, kunilaza asubuhi, au sio?
Yeah.
Mwingine anasema tunashukuru kwa kutulaza saa 9, najionea huruma hapa nilivyokuwa na comment bado nyimbo mbili nilisahau kabisa. Unaona, so hapa akawa ame screenshot hizi post na kuweka hiyo good morning, niombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza, next time disco litakuwa leo weekend by DJ Liz chukuchuku, but tulienjoy.
Yeah.
So nimependa utani ambao ameuleta katika hili, na tunazidi kuthibitisha kwamba Lulu amekuwa na hype sana sasa hivi, sio?
Yeah. Na mimi nimeshangaa bwana, watu wamekesha naye. Yaani mtu amekesha kabisa kuangalia akiwa live DJ Lizzy. Yaani watu wana mapenzi ndugu yangu.
Nyinyi mmeona au mmeona zile walizorekodi?
No, mimi bahati nzuri jana wakati narudi nilikuwa naangalia live alichokuwa nakifanya. Sasa ilikuwa ni ngumu na ningesema hata ningeichukua yote,
Yeah,
Yeah.
nikagundua masuala tena ya copyright na nini, alafu ilikuwa ni ndefu sana.
shughuli.
Nikakaa muda mrefu nikashindwa hata nijue nichukue wapi.
Yeah.
Umeona?
Okay. Kwa hiyo list nini ile walikuwa wangapi labda na ile range ya watu wanaoangalia?
Kwenye nani Instagram yake wengi kama 1000 na kitu hivi.
Watu wengi, yeah.
1000 na kitu, though walikuwa wanapanda na kushuka lakini ilikuwa haishuki kwenye 1000 hapo.
Watu wengi.
Okay.
Yeah.
Kwa walikuwa ghetto to home nini?
Yeah, kwa kwenye ni kama kwenye kikorido fulani hivi katulia mwenyewe, anapiga ngoma. Sasa sijajua kwa sababu hajaonesha kama kuna mashine pale ya DJ au nini.
Yeah.
Kwa nasikia tu ngoma zinabadilika tunajua zile. Yeah.
Okay.
Yeah.
Au ulikuwa na mtu pembeni akimbadilishia.
I don't know. Sijui kama kuna mtu lakini hakumuonesha.
Okay.
Yeah.
Basi si mchezo. So by the way, leo ameni surprise sana Lulu kwa sababu business manager wake anaitwa somebody amenipigia. Ananiambia Sky, naweza kuongea kidogo? Akasema fresh nini poa. So akani hold kwa muda kidogo, alinipigia kwa WhatsApp call, akaniweka kwa muda sana.
Yeah.
Nikawa namsikia Lulu anaongea pembeni pale, nadhani alikuwa anaongea na simu na vitu kama hivyo. So nikasubiri, Sky subiri nini, baadaye kweli Lulu huyu hapa. Hey, mambo fresh, inakuaje? Poa poa. So amenipigia kwanza kukiri kwamba amekuwa mlevi wa Women Matters.
Oh.
Okay.
Bwana, big shout out sana kwa Women Matters.
Unaona? Yeah, kwa hiyo ni
Yeah, umetisha,
Big shout out.
shout out sana
umetisha. Safi sana, yeah.
Yeah, yeah. Yeah.
kwa Lilian Mwasha, Baby Sky na mama wale wengine, Auntie Sadaka,
Yeah, safi.
Yeah.
Mama Kaisi, auntie, I mean Mama Terry vile vile ambaye pia naye anakuwa anawapa support.
Yeah.
Kwa hiyo amesema kwamba alikuwa akipita tu akakutana na hizo video kwa sababu zimetrend sana, na akasema ni kitu ambacho kiukweli kimemuinspire, na yale mambo ambayo yanazungumzwa na wale kina mama ni nondo kwelikweli.
Yeah. Yeah. Safi.
Unaona, pamoja na kina Dr. Chris Mauki pamoja na Dr.
Chris Mauki, yeah.
Eli, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana kwa sababu mtu kama Lulu ni mtu mkubwa, unajua zile afu
Yeah, yeah.
Mambo mengi.
ana mambo mengi pia, ni mtu ambaye uzuri ni Lulu pia mambo ya media iko vizuri kwa sababu amewahi kupitia huko, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kuona big fish kama yeye anaangalia show kama hiyo ni ishara nzuri sana kwamba kumbe Women Matters ni talk of the town, na hakuna mtu anaweza kupinga kwamba Women Matters imetrend, si tu Tanzania peke yake, lakini all over sehemu ambao watu wanaweza wakazungumza Kiswahili.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Samuel Malulu. Ni Msukuma mmoja ipo Igunga. Iko Igunga kabisa kule kina Shilole.
Okay.
Niliona juzi amepost kwenye WhatsApp status, ameiweka ile ya mama ambaye anasoma kwamba wanaume wanakopa siku hizi.
Yeah. Oh yeah, Mama Terry.
Ehe, yani ile imetrend balaa.
Yeah. Balaa, balaa sana.
Umeona? Yani hii show kwa kweli kwa haraka haraka imekuwa na mapokeo makubwa sana kwa jamii.
Yeah. Unaona?
Sana yani.
Kwa kweli Lulu leo amenisurprise yani,
I
Yeah, kweli.
unajua.
say big surprise kabisa.
Yes, amefurahi sana kuongea kuniambia kuhusu hiyo. Foza ametoa recommendations kadhaa na nini, kwa sababu ni shabiki na shabiki, kuna ukiona ni shabiki anapenda kitu kiwe kizuri zaidi, kwa hiyo anatoa na recommendations.
Yeah. Tayari.
So nimeona jinsi ambavyo walivyo happy na hype na vitu kama hivyo, na anasema disco litakuwa linaendelea, so
Sasa hivi litakuwa weekend, maana
Yeah.
yeah.
inabidi azingatie yale malalamiko ya watu, asije akawalaza watu wakachelewa kazini, unajua.
Nilimwambia Chris hapo, ukiona mtu anacheza, anafurahi hivyo, jua kuna sababu ya msingi ya kumfanya yeye kuwa hivyo. Kama una stress, una mawazo, huwezi kucheka.
Hawezi fake furaha,
Yani ipo sababu ya kumfanya Lulu kuwa vile yani alivyo, na iko real kabisa.
au sio? So shout out kwake.
Kabisa.
Story nyingine hivi, mnakumbuka Zari the Bosslady alikuwa akishambuliwa na haters wake kwamba hachekagi, hatabasamu, unaona?
Yeah.
Yes, na wengi wakawa wanasema kwa sababu ya meno yake yako vibaya na vitu kama hivyo, which is true by the way.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa leo amesema kabisa kwamba kwanza kampongeza huyu anaitwa ni orthodontist, nadhani ni daktari wa meno ambaye amekuwa akimtreat. Sasa hivi meno yake yamekuwa vizuri, na amesema kwamba when your orthodontist does a good job, see me smiling now, I just got started. Kwa hiyo
Okay.
Oh, okay.
tutategemea kumuona zaidi Zari the Bosslady akitabasamu, kwa sababu kile kilichokuwa kikimzuia kutabasamu amekiondoa.
Ah.
Yeah, true story. Najua wakati tunaanza wengine wakawa wanahisi labda tunaelekea kupiga boko moja, lakini that's a true story.
Okay.
Nadhani ni kitu ambacho kilikuwa
Yeah.
Kwa hiyo maana alikuwa anavaa zile nani mdomoni yo?
kinamkera vile vile,
Yeah.
Kuna zile za kunyosha meno anasema zile.
labda nadhani kitu kama hicho.
Yeah.
Alikuwa kwenye treatment nadhani kuhakikisha kwamba meno yake yanakaa vizuri.
Okay.
Yaani kwa ulivyosema pengine hata hiyo hali mwenyewe ilikuwa inamkera.
Of course ilikuwa inamkera kwa sababu
Ile na nadhani
Yeah.
ndio maana yes.
kuna picha moja nimeiona ilinipa utata, nikajiuliza, sikumbuki nimeiona wapi ile picha, ni muda kidogo. Ukiwa ulikuwa ukiangalia hajatabasamu, lakini kidogo ukiangalia kwenye meno yake kama kuna vitu vile, kuna zile wanasijua wanazitaje zile za
Kama yes.
Yeah.
kunyosha meno. Nadhani hata Lulu vile vile alikuwa anazivaa.
Okay.
Lulu by the way aliweka wazi yeye mwenyewe akasema meno yake yalikuwa yamekaa vibaya, so aliweka zile maalum kwa ajili ya kurekebisha meno yake.
Yeah.
Nakumbuka pia nani?
So Zari naweza kusema amejitahidi sana kuzificha, ilikuwa ni ngumu sana kuziona pengine. Yeah.
Sasa nadhani atakuwa ameshazitoa, ndio maana sasa hivi kama ambavyo amesema mtamuona akismile zaidi.
Yeah. Bwana sio mchezo.
Kwa hiyo kumbe pengine alikuwa hasmile si tu kwa sababu labda ni character yake, ni kwa sababu alikuwa hapendi kusmile, alafu meno yake ambayo labda hakuwa anajiamini nayo sana yataonekana na watu watachukua picha watamponda.
Yeah.
Na unakumbuka kuna baadhi ya picha zimewahi kusambaa kwa wale ambao wanamchukia, ambapo amesmile alafu meno yake hayajakaa vizuri.
Yeah.
Kwa hapo inaonekana labda amenyooshwa sasa.
Yamekaa vizuri, na kuna picha kadhaa amezipiga katika kitchen ya ile nyumba yake, nadhani bonge moja la decor imefanyika mle, nadhani hiyo itakuwa bonge moja ya nyumba.
Yeah. Yeah. Okay.
Amesmile sana pia, tofauti na vile ambavyo umemzoea Zari katika picha zake za kawaida, na mpaka kuna wengine wakawa wanasema huyu mwanamke mbona huwa smile, ana tatizo gani na vitu kama hivyo. Na sasa kwa yeye kukiri leo hivi, nadhani ni ndio tumepata jibu sahihi kabisa kwamba kumbe alikuwa anajisikia vibaya akismile, alafu watu wakaanza kumwangalia kwa kumkejeli na vitu kama, si unajua wabongo hawana dogo.
Yeah, kweli.
Yeah, sure.
Yeah.
So hapo tuseme pesa kidogo imetumika vizuri kumweka sawa.
Yes, lakini sio kitu cha kifahari sana.
Yeah. Yeah, kweli.
Hiki kutengeneza hii treatment ya kunyoosha meno ama kuyafanya yawe meupe ama yakae vizuri sio kitu ambacho wanafanya matajiri peke yake.
Yeah.
Yani sio gharama kubwa kihivyo.
Yeah.
Okay.
Yeah, I mean sio mamilioni kwamba eti
Kwa sababu mimi mwenyewe by the way
Okay.
unafanya kama plastic surgery.
yeah, tushakutana na watu mashuleni, nishasoma na watu unakuta wanavaa
Wana, yes.
Yeah.
Yeah.
hizo kwa ajili ya kutengeneza ama kurekebisha meno yao yakae sawa. Na anasema amejitahidi sana kwa sababu ni ngumu kuweza kuishi maisha ya kama haya.
Yakae sawa.
Pengine labda iwe tu ni nature yeye hapendi kutabasamu mara kwa mara, labda hiyo unaweza kaweza. Lakini kwa mfano kama mtu kama Zari inaonekana ni mtu wa kufurahi sana muda mwingi.
Yeah, anapenda kufurahi, yeah.
Yeah.
Kumanage muda mrefu kama hivi hujatabasamu, kuficha tu ile isionekane pengine ulikuwa unafanya matibabu meno yako na vitu vingine kama hivyo, unaweza ukaelewa kwamba ulikuwa ni wakati mgumu sana, lakini ameweza kujitahidi. Kujua zaidi.
Ameweza kujitahidi na kama yeye mwenyewe amesema kwamba "I just got started."
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kwamba tutamuona zaidi siku zinazokuja akiwa anatabasamu.
Yeah.
Sio mchezo.
Vile alovaa Chidi siku ile ilikuwa nini yani?
Achana na zile nini wanavaa zile kwa ajili ya fashion show tu zile. Zile Chidi yeye.
Chidi Benzi. Okay.
Kama alivyovaa Diamond, lakini zilikuwa ni fake zile, si alichukua vitu gani?
Yeah. Ah.
Chidi mnyama sana, eh?
Unga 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 wachukua washikaji wakaunga unga nini?
Chidi waya. Achana zile zinakuwa kama zina kiwaya hivi,
Ah, noma sana.
Eh.
Okay.
humu kinapita humu kwenye fizi kwa chini kidogo. Inakuwa imezunguka kwenye meno yote, unaelewa?
Na okay.
Vinakuwa vimepigwa kama pini. Kwa hiyo ile ni kama inarekebisha meno yakae kwenye mstari sahihi, yani
Yes, sawa.
Yeah.
yakae yamenyoka. Kwa kuna kama kuna jingine lilitoka nje, inarudisha taratibu.
Okay.
Ni process ya muda kidogo. Nakumbuka hata Lulu kwa kuna mahojiano amefanya, akawa anaelezea na anasema zinauma sana wakati ukiwa unazivaa zile, inahitaji moyo kidogo kuzivumilia.
Na
Okay.
Yeah.
wataalamu wanashauri kwamba si vyema sana kung'ata kalamu hizi peni hizi sana.
Ah.
Inapelekea meno pia kupishana pishana.
Okay, nadhani pia inawahusu zaidi watoto wetu kwa sababu bado meno yao yako
Yeah.
Yeah.
sio imara, sio?
Sure.
Sawa sawa. So mtamuona zaidi Zari the Boss Lady akitabasamu. Nadhani hii ni good news sana kwa mashabiki wake.
Yeah, kweli.
Yeah.
Story nyingine, kila mmoja amekwisha ona video za Vanessa akieleza kuhusiana na kuachana na Jux na jinsi ambavyo anaumia kutokana na baadhi ya watu wanavyomkejeli, wakifanya comparison kati yake na Naika mrembo wa Jux.
Yeah.
Sasa Flaviana Matata amenunua kesi, amewaponda hawa wanaomkejeli kwa kusema, "Put some respect on V's name. She has worked so hard to be where she is for you to call her all sort of names only because her ex have moved on." Kwamba mheshimuni, wekeni heshima katika jina la Vanessa kwa sababu amefanya kazi kwa bidii kumfanya awe hapo alipo na hakini kwamba kwa hiyo hastahili kupewa majina haya mabaya mabaya ambayo anapewa sasa hivi kwa sababu tu ex wake amesonga mbele na mwanamke mwingine.
Yeah.
This is what caused so many women in our society to stay in miserable relationships kwa kuogopa kuchekwa na kukejeliwa kama hivi, kwamba wanawake wengine wanaamua tu kuvumilia kukaa na wanaume ambao labda wameshawachoka ama wanawafanyia vitu vibaya, abusive, labda ukatili ama usaliti na vitu kama hivyo, kwa sababu wakiachana na wapenzi wao hao watachekwa, hasa hasa kwa mastaa, unajua.
Yeah.
Wanaogopa kejeli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera sana Flavi.
Yani ni kweli kabisa, na Vanessa alisema kwamba yeye si wa kwanza kuachana. Yani ni watu wengi kwenye mahusiano inakuja mnaachana, si mara ya kwanza kwamba eti Vanessa yeye ndio mtu wa kwanza kufanya nini, kuachana na mtu wake. So nadhani Nio Matata Flaviana ameongea vizuri sana. Kiukweli ifike wakati basi watu wamwache Vanessa, kwa sababu sioni kama kuna dhambi ya yeye kuachana na Jux. Hajakosea chochote. Inafika wakati labda watu kama alivyosema, aliona kabisa hawako sawa, kuna vitu haviendani kati yake yeye na Jux, so akaamua kila mmoja kushika njia yake. So ifike wakati basi tuone kwamba kuna haja ya kumwacha Vanessa, hakuna haja ya kumshambulia.
Yeah.
Mimi nitakumbuka moja ya kauli ya Mimi Mars, na ni kama msimamo wake ambao siku zote amekuwa akiusimamia kwamba hataki kuleti mtu maarufu. Yaani kuwa na mahusiano na mtu yoyote maarufu yeye hataki. Mimi Mars. Mdogo wake wa Vanessa. Pengine hii ni mafundisho ama alichojifunza kutoka kwa dada yake. Unafahamu mkiwa nyinyi wote ni maarufu na mpo kwenye mahusiano, ikitokea mmeachana kama ilivyotokea kwa Vanessa, of course lazima tu akubali, ni mambo ambayo hayakwepeki.
Yeah.
Lazima yatatokea kama haya yanatokea social media, watu watakudhihaki, kukusema vibaya na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Wapo kuna watu ambao walikuwa wanafurahia mahusiano yenu, lakini kuna watu ambao walikuwa wanatamani ndoa mahusiano yenu yasiwepo, kwa sababu Jux ana mashabiki wake.
Yeah.
Kuna wadada wengi sana wanapenda kuwa na Jux.
Yeah.
Lakini unajua kuna mwingine anajua mimi hata nipende kuwa na Jux siwezi, nafanyaje sasa?
So,
Nitoe ile hasira basi nitamshambulia yeyote atakayekuwa na Jux.
yeah.
So inavyotokea wameachana ni furaha, inakuwa ni kama vita vya panzi, si ndio?
Furaha kwa kunguru.
Furaha kwa kunguru. So ndo hicho kitu ambacho kinatokea, na ndio maana unakuta hata hizo page mbalimbali ambazo zinaandika, kwa sababu hata jana alivyoongea, leo tena watu ndo kama ameboost ile kitu. Watu sasa hivi wamechukua picha, wanaweka picha ya Vanessa, wanachukua na picha ya Naika, wanazilinganisha. Alafu kuna mwingine mwana anasema eti ah, kweli Jux alivumilia mengi. Sasa unaweza kaimagine inamuumiza kiasi gani?
Yeah. Inabidi watu wawe na soni basi, hata na mshipa wa huruma, sio?
Yeah. Kabisa.
Yeah, kweli.
Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba si tu Vanessa ambaye anashambuliwa na kukejeliwa, hata Jux pia.
Yeah.
So nilikuwa napitia post ya leo ya Jux ambayo inamuonesha akiwa wako Zanzibar, by the way, pamoja na mrembo wake. So wako kwenye kiboti, alafu kuna kama wanahitaji ile kama parachuti inamchukua, unaona eh?
Ila kupaa juu yale. Yeah.
Sasa nadhani Jux ndio alikuwa anamshoot kwa sababu inabidi mtu awe nyuma yake yule dada aweze kumshikilia vizuri ili wapae pamoja. Lakini unaona jinsi ambavyo Naika yuko happy, ana enjoy sana. Unajua mapicha yale, ma
Yeah, kweli.
Yeah.
breakfast na nini.
Yeah.
Yaani unakula bata kweli kweli. Sasa katika hiyo video kuna comments nikawa nazisoma hapa.
Yeah, kweli.
Kwa mfano huyu anasema mnajidai mnapendana mtaachana tu. Unaona huyu mwingine anasema unatumia nguvu nyingi kutuonesha uko happy.
I say.
Alafu mwingine anasema mnapendana mnapostiana postiana mtadumu mtaachana tu.
By the way, unajua hiyo ni clip ya jamaa mmoja hivi.
Kwani
Hiyo huo msemo. Kuna jamaa sha trend
okay.
Kwa jamaa
alitengeneza tu clip.
Kwa hiyo amekoti hiyo.
Sio star huyu amekoti.
huyo mwamba mnapendana
Jamaa ametrend sana social media huyu jamaa.
Mtaachana tu kwani mna muda basi mtaachana tu. Okay, basi mimi nilikuwa sijui.
Mnajifanya couple goals sijui nini.
Mnapostiana postiana Taachana tu.
Okay. Mwingine anasema naomba lipapa lifunue mdomo mmezo wenyewe. Yaani nyinyi mtaachana tu mamae. Alafu mwingine anasema naombea mzame hasa huyo kimbwengo wako. Kwa hiyo wote kikweli wanapitia hii challenge.
Unajua
Yeah, sure.
Ni issue, yani bongo, bongo ni noma. I say, si nani ameturoga.
kumbe basi hakuna mwenye afadhali.
Bana
Hakuna mwenye afadhali.
Hamna mwenye afadhali, yani hamna wa kumuonea huruma za, yani
kuna mwingine yeah.
Hakuna mwenye
wote wako katika wakati mgumu sana.
Sure. Kwa sababu hata jana baada ya kumaliza ile Vanessa alivyokuwa live, bahati mbaya nilipishana nayo ile, na jana tulikuwa tunazungumza, tumekuja kuiona baada ya yeye kuwa ameshaifanya.
Yeah.
Umeona? Sasa nikawa najaribu kupita kwenye page ya Naika. Ukipita kwenye page comments zile unakuta kabisa wakati Vanessa yuko live kuna watu, yani mtu sijui utakula labda ameshika simu mbili sio anafanyaje. Vanessa yuko live ila anazidi kumsanua Naika, bwana mwenzako yuko live huko unakisikia ama unakielewa anachokiongea,
Kuna
I say.
unajua zile. So unaweza kuona pengine ni watu wa mitandao na hawakwepeki watu kama hawa. Yani lazima wapo ili kuchangamsha genge la mtandao.
Yeah.
Alafu cha ajabu kwenye page ya Naika wamejaa wabongo tu yani, wana comments wa bongo tu
Sasa hivi noma, noma sana.
Sasa unaona kuna comment nyingine anasema sasa hivi tumesafisha wazungu wote, tumebaki sisi Waswahili tunatamba.
yani.
Tunatamba kwenye page yako. Na kweli ukifika mna comment za kizungu maskini.
Yaani kwa muda huu sasa hivi Naika hayuko relevant sana pia kwa followers wake wa zamani ambao
Yeah.
Yeah.
nilikuwa naona, wajua alikuwa na mashabiki wengi sana wa kizungu ambao wanamuadmire.
Yeah.
Unaona, sasa baada ya kumuona kwamba yuko na jamaa tena wanaita, are you dating black guys now?
Yeah, Jux, yeah.
Yeah.
Unajua zile wanajisikia vibaya yani, unajua kama wivu fulani, unajua.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo wamepungua sana, na wengi labda ambao wamebaki baki watakuwa wana comment kidogo, wengine wana criticize this guy again, unajua zile.
Hiyo ni kweli.
Kuna mmoja niliona,
Yeah.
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 lakini ndio hivyo, inabidi wazoee tu, na wanasema once you go black you never go back, au
Yeah.
Ni kweli kabisa.
sio?
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tuna bahati bana, tuna umaskini wetu ambao wanatuchukulia poa wenye rangi zao, lakini kikweli sisi tuko
Nilimwambia ndugu yangu hapa.
Yeah.
tumejaliwa mambo mengi,
Na nilimwambia huko kwamba sisi tuna joto joto.
So na
au sio?
Wale wa baridi sana.
experience.
So as long as Naika has gone black, she'll never go back, au sio?
You'll never go back. Yeah, for real.
Na bila shaka Jux ataendelea kuwakilisha vizuri, lakini all in all, tunatakia kila laheri kila mmoja wao.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Tunaamini pia Vanessa atapata mwenzi ambaye atakuwa mzuri na watapendana vile vile.
Sasa watu wapo wanasema kwa huyo mtu ambaye Vanessa atakuwa naye wanamjengea mazingira aweje, yani wanataka mtu fulani yani awe kweli mtu kweli kweli yani.
Yeah.
Mmoja anasema kachukue nani mmoja Marekani mmoja mweusi huko, akadate na Marekani mmoja mweusi yani.
Sasa hiyo ndio challenge kubwa sana ambayo Vanessa atakuwa nayo kuanzia sasa, kwa sababu ya matarajio ambayo mashabiki watakuwa nao.
Yeah. Ya watu.
Unajua zile, yani kuna namna ambayo wanatarajia kwamba aweze kupata mtu ambaye ukimweka labda na Jux
Yeah.
Awe zaidi.
awe zaidi yake.
Yeah.
Sasa hiyo kidogo itakuwa ni changamoto, na badala ya kuyafurahia mahusiano sasa anaweza akajikuta tena yanakuwa magumu.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho yeye mwenyewe inabidi amuombe sana Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na awe strong kuweza kukabiliana na hili, kwa sababu ni mashabiki wameinvest sana feelings zao katika couple hii. Kwa hiyo bado kuna wengine ambao wanamtakia Jux maisha marefu, maisha mazuri ya furaha, na kuna wengine ambao wanamtakia Vanessa hivyo hivyo pia.
Yeah, ni kweli.
Na kama unaona hizo comments, kuna wengine ambao bado wanamcriticize sana Jux pamoja na kwamba anaonekana yuko happy. So kuna huo mgawanyiko. Kwa hiyo kila mmoja tunamtakia aweze ku move on vizuri na maisha yake.
Na kitu kingine ambacho mimi nafikiri pengine Vanessa anatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, ikitokea hata kama yupo kwenye mahusiano, ni vizuri akaweka chini tu ya carpet, kimya kimya, mambo mengine yaendelee, kwa sababu cha kwanza Vanessa ana moyo mdogo, yeye mwenyewe ameshaweza kuweka wazi hilo kwamba ameprove kwamba hawezi kuenda hizi pressure za social media, unaelewa?
Yeah. Kimya kimya. Yeah. Kabisa.
Matusi hapa na pale na nini, kejeli hawezi kuzivumilia. So ni vizuri kama itatokea ameingia kwenye mahusiano, aweke mahusiano yake tu chini huko carpet, afanye anayojua yeye, lakini huku mwisho wa siku ionekane tu kama yupo single ama tusijue anatoka na nani. Nadhani hiyo itamsaidia zaidi.
Huo ni ushauri mzuri.
Lakini kama anataka kuendelea kuzungumziwa, aendelee kubaki kwenye midomo ya watu, basi yes, amlete jamaa mwingine watu wamuone, wampeleke kwa Insta, wamzungumzie kama wanavyoweza.
Okay.
Watamzoom kama ndugu yangu Godi walivyomzoom na kumzungushia duara jekundu.
Yeah, waweza kuzoom wa zoom.
Fundini show.
Tim Zari walimshambulia sana Godi.
Nimecheka sana. Eti njooni njooni.
Lakini sasa Godi ndivyo alivyo.
Yeah.
Hiyo ni character yake. Godi sio mtu wa kulegezea vitu.
Yeah.
Yeah.
Kiamua ku crush na crush kweli kweli, na hiyo haimsumbui.
Sure. Sure.
Unaona? So ingine ambayo of course ni interesting ni sio ya hapa Tanzania. Bana David Beckham ameanzisha kampuni yake ya media inaitwa Studio 99. Na yeye mwenyewe ame comment, ame repost hiyo akasema real exciting times ahead.
Post it. Yeah.
Safi sana kuona kwamba David Beckham pia ameingia katika media. Bila shaka atakuwa na ki media chake fulani kitakachosumbua, kwa sababu hela anayo, mkewe pia yeye mwenyewe yuko vizuri.
Yeah.
Uzuri wa jamaa ni mjasiriamali. Ni mtu ambaye ana pesa lakini ni mtu ambaye anajiongeza mara nyingi. Kwenye fashion yupo, wapi, kwenye menio mchezo wa soka yupo, anawekeza kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo katika hili pia kuingiza mkono wake katika media ni jambo zuri, na tunaona kabisa ni mtu ambaye ana pesa lakini hariziki. Umeona anazidi kuongeza kila siku miradi ili pesa ziingie vizuri zaidi. Kwa hiyo kitu poa sana.
Na unajua, kama unavyojua soka sasa hivi tunajua tena amestaafu. So anamiliki, so anamiliki team, sio kama anacheza.
Ana timu Marekani nasikia. Anamiliki timu.
So unaweza kaona pengine ni moja ya vitega uchumi ambavyo pengine vinamfanya aendelee kuwepo kwenye. Unajua wachezaji wengi wa mpira, hata watu ambao wenye career hizi za kustaafu sio na vitu vingine kama hivyo, wakishamalizaga huku ikitokea kama hawana vitu vya kufanya ama hamna vitu ambavyo vinawaingizia kipato zaidi, ndio siku wanaishia kufulia na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So hii unaweza kaona pengine inazidi kumfanya kama ulivyosema kujiongezea vyanzo vingi vya mapato, na ni kitu poa sana kuingia kwenye upande huu wa media, kwa sababu hata sisi wenyewe nadhani tutakuwa interested kujua kinachoendelea zaidi kutoka Beckham.
Yeah, kuna nini huko?
Yeah.
Umesema kufulia hapo, nimemkumbuka jamaa mmoja wa Arsenal, ni mchezaji wa zamani, ni beki, alikuwa anaitwa Ebue. Yule alikuwa na demu mmoja wa kizungu. Yule demu alimfilisi yule jamaa, akafilisika.
Si ndio ile gana mali au ilikuwaje?
Yaani hajagana mali.
Ilikuwa nini?
Yaani yule jamaa alikuwa akipata hela Ebue, anaingiza pesa kwenye account ya mwanamke.
Yule mchezaji eh? Yeah, aliishiwa.
Yaani kafilisika, yani hana kitu.
Alikuwa analala mpaka kwenye geto la wana.
Alafu kwa iko Arsenal rafiki yangu.
Umenikumbusha ile clip wanasema unawekeza 100% kwa mwanamke.
Unaweka 100% kwa mwanamke. Kuna mchungaji mmoja, unaweka 100% kwa mwanamke, afa akatoa tusi.
I say inachekesha sana.
Kwamba tuwe makini.
Speaking of soccer, leo robo finali sio? Benin inacheza na Senegal.
Yeah.
Sasa kuna mganga wa kienyeji amempa onyo Sadio Mane kwamba ole wake acheze atapata ugonjwa wa moyo.
Mganga wa Benini.
Afu kwa sababu Benin wamedaiwa kwamba wametumia uchawi katika michezo hii ya AFCON.
Sema of course, yani mimi mwenyewe nimekuwa surprised kuona Benin imefika final kufika huku.
Unaamini ndugu yangu hiyo?
Kweli. Yani Benin unajua sio timu nzuri, yani sio timu kubwa kimashindano kihivyo.
No, kuna kujiandaa.
Hapana, hapana, kuna timu nzuri nyingi zimeondolewa chifu.
Kwa kuna ndumba hapo.
Sijui, yani watu wanaoamini hivyo. Mimi mwenyewe nimeona ni miujiza kwa hapa alipofika. So usishangae hata leo wakaondoa Senegal. Chochote kinaweza kikatokea.
Kampiga Mwarabu yule Benini.
Benin?
Nani?
Benini ndo alimfunga Mwarabu.
No, sijui mara mwisho ametoa nani kwani?
Huyu nani huyu? Misri sio Algeria akafungwa nani?
Misri hajatolewa na Benin.
Na Algeria.
Misri katolewa na South Africa.
Algeria.
Algeria sijajua. Sikumbuki tuliona nani.
Kamtoa Mwarabu mmoja hapa huyu kama maajabu sana pia.
Ndo kapita eh. Sasa huyu mganga bwana anasema leo Sadio Mane hatakiwi kucheza.
Sadio Mane. Yeah.
Kwamba akicheza tu.
Akicheza tu atakiona cha mtema kuni.
I say.
Sema kuna baadhi ya watu hawaamini hivyo, unajua, au pengine pia huyo Mane hujui kwao ameagaje.
Ameagaje? Unajua wote ni Waafrika bwana, tusishiane
Ameagaje kwao Kabisa.
Sichukuliane poa.
nyau bwana. Wewe kitu gani?
Sichukuliane poa.
Na kweli haya mambo yapo, unajua haya mambo yapo.
Imetrend sana hii story by the way.
Okay.
Yeah, so tusubiri leo tuone Senegal vs Benin, nani ambaye atashinda. Utabiri wako Chris?
Hiyo game inaweza kuwa ni surprise hiyo.
I mean, overall, nani atakuwa mshindi katika atachukua kombe?
Anaweza katolewa kombe kwa jumla.
Kombe, yeah.
Senegal mimi nishampa toka mwanzo.
Senegal anaweza kapita eh?
Yeah, Senegal, yeah.
Da, kwa kombe yani. Hivyo Wakongo si wapo?
Wewe unatuweka wakati mgumu kutuuliza maswali yako haya.
Kwa sababu unauliza vitu ambavyo tuanze vya rekodi si na nini, vya nini tena.
Jipange.
Unajua kitu kimoja bwana, mimi Senegal bwana simpi. Kwanza Senegal ambacho amefanya huko kwetu si kitu kizuri. Umeona eh? Na mimi naombea leo afungwe atoke kabisa.
Na mimi nimempa kwa sababu hiyo.
Mimi kura yangu labda
Senegal amekuwa nuksi sana kwa Tanzania.
ya kabisa.
East Africa yote.
By the way, hivi karibuni tuliona zile picha za ule Diatta, watu wamecrop kwamba amesajiliwa Simba, sijui amesajiliwa Yanga.
Ya kabisa. Saa 7 mchana.
Hawa jamaa bwana.
Saa 7 mchana, wanasema saa 7 mchana.
Eti kachukua ile picha ya Diatta alafu kuna picha ya samaki hapo zikawekwa.
Da, wajua yani akili ya mtu anayetengeneza hizo huwa sio anawaza nini yani. Yani ni mtu anakuwa na ule ucomedy ndani yake lakini yeye hajui.
Yeah.
Ya kweli
Unaona?
Yeah.
kabisa.
Kwa sababu ni kitu yani it's impossible kwanza.
Kabisa.
Unajua ilikuwa ni kwamba Simba alisema kila ikifika saa 7 mchana kuna usajili mpya na utangaza.
Okay.
Sasa wao wakachukua mwili ambao umevaa jezi ya Simba, alafu kichwa cha Diatta, alafu hapo juu kuna saa 7 kamili mchana.
Afu akaweka picha yake.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anasajiliwa Msimbazi pale.
Okay.
Umeona, wengine wamechukua picha yake na picha ya samaki wakaziweka pamoja yani. Yaani si watu bwana.
Ndio maana ilimuuma sana Diatta kufananishwa na viumbe kama samaki.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
So asante sana kwa kuwa nasi. Tumeamua at least tukuchangamshe kwa hizo story mbili tatu. Una mtazamo gani katika story hizo tulizopiga hapa? Tupia comment yako na subscribe kama kawaida kuendelea kupata vitu vingi zaidi.